KASACO TV, we make it happen.
Okay, mabibi na mabwana, habari. Leo ni kwa mara nyingine tena siku ya kufurahi, siku kama ya leo tarehe 12 tunafurahi sana yani. Afu bila kusahau kabisa kuna tukio ambalo linatokea tarehe 14, bila kusahau ni moja, tuogopa sana matapeli. Okay, nipo na mshikaji hapa, tunakupiga mastori, tunakujitambulisha mwenyewe, anaitwa nani, anafanya nini, japokuwa ulimuona kule kitu ambacho alikifanya. Mshikaji ambaye anatetea sana mapenzi, au unasemaje? Mambo vipi?
Safi sana kabisa, yanaenda.
Mzima? Mambo yanaenda. Okay. Okay, kuna tukio ambalo tulilifanya hapa. Nafikiri mwenyewe uliliona. Vipi labda ukishakuwa umependwa wewe kama mwanaume, wewe unaringa, nyewe pia mnaringaga au vipi?
Sio kuringa. Unajua kitu kimoja, sio mtu anakwambia eti kwamba anakupenda unajiingiza moja kwa moja. Kwanza fikiria kitu ambacho alikwambia, je, kipo sahihi? Lazima kwanza umchunguze, maana kuna mtu anaweza kaongea kitu ambacho hakipo kwenye nafsi yake zaidi. Bora kwanza unamchunguza, ndo baadaye unajua jinsi gani unaweza kumjibu.
Okay, but najua sio hapa tushawahi kuishi kwenye mahusiano. Ushawahi kuishi kwenye mahusiano? Mimi pia nishawahi. Ushawahi kumtongoza mwanamke na ukataka kujibu siku ile ile au unadanganya? Nafikiri ni hivyo.
Sikiliza nikwambie, kila mtu na mkao wake. Kuna mtu anaweza kataka leo akimtongoza mwanamke lazima jibu yake alale nayo, na kuna mtu mwingine atavumilia. Lazima kwanza unaweza kumwambia mwanamke kuwa unampenda, mwache kwanza afikirie.
Okay, lakini kwa nini basi mnasemaga wanawake wao, yani ukipenda wao unaniringia ringia tu, kwa nini mnasemaga hivyo?
Ni utovu wa nidhamu, labda niseme hivyo.
Utovu wa nidhamu kwenye mapenzi.
Ya, inawezekana.
Vipi labda unategemea Valentine Days atakuposti mpenzi wako na yeye atamposti wa kwake?
Mama, unajua kuhusu mambo ya mapenzi ni vingine vitu viko pembeni sana. Maana naweza nikafikiria leo nitatoka naye, naye akamfikiria mwingine. Maana mapenzi ya sasa mama, sio tena kukamilishana sana ukamfikiria mwenzako kivile.
Na vipi kuhusu hii tukio ambalo lilitokea hapa? Mbona kama ulikuwa unaamini sana, yani kama vile lipo kwenye uhalisia, vipi kuhusu wewe na yule binti labda?
Ya, unajua unapopewa story lazima afanye kitu ambacho kesho kitakuwa na mafunzo fulani kwenye watu. Usifanye kitu kama utani, maana vitu ambavyo tunavyovifanya si ni maisha ya kesho na ya kuendelea. Maana ukipewa kasti lazima uifanyie kazi, maana ambaye atashuhudia ashuhudie kweli vipo na vinakuaga. Usifanye kitu labda wamekwambia ni mchezo na ukifanya kama vile mchezo, so hapana, sio vizuri. Lazima sema ambapo unapopewa tu kwamba hii kasti ni ya kwako na utaifanyia kazi, unaifanyia kazi kweli. Maana ambaye anayeshuhudia na ashuhudie kweli. Ya, maana niliona watu wengi waliperform jinsi nilivyojisikia mimi. Nilipenda sana jinsi tulivyo perform. Yeah.
Na vipi labda kwenye masuala ya uigizaji ulianza lini? Au comedian series?
Mimi niko kwenye series. Yeah, mimi nilianza ilikuwa mwaka 2020 ndo nilianza kuigiza, na acha nimshukuru sana bwana nani Chiba Samaki. Kuna kipindi aliwahi kuona performance yangu tuko na pambana kukundi la Ben Classic, ndo aliona talent yangu akaniambia tu kwamba tutaambatana, na mpaka sasa hivi tunazidi kuendelea, maana nina movie karibuni kama ni 4. Ukiangalia movie ya Mso Achi, Nimo, Achike, Mzee Ovyo na nani Anguko la Kanisa, sasa hivi akina Gatuso nipo nao. Ukiangalia Pastor Maswaga nimefanya nao kazi. Na ukiangalia kabisa kazi zangu ni niseme tu kwamba Mungu anisaidie, maana siwezi nikajisifu upande wangu. Wale wanaoshuhudia kazi zangu ndio ambao wataniambia tu kwamba unaweza wala hawajaweza.
Okay. Na vipi labda kutoka yani ulivyoanza huko kwa 2020 mpaka sasa hivi miaka 5, ushafanya kitu gani labda ukasema hii hapa ni kazi ambayo nawe kuifanya?
Ya, unajua kazi wanakuambia tu kwamba kipaji sio bahati. Unaweza kuwa unafanya kazi nyingi sana na kabla Mungu hajasema tu kwamba hichi kitu kitakufanyizia mazao kwa sasa hivi wala kesho, ni lazima upambane. Unapopambana ndio Mungu anakuzalishia mazao mazuri. Ya, mimi nazidi kupambana tu, sitokata tamaa, maana ni kazi ambayo mimi naiamini sana. Kwa upande wangu naiamini na naipenda pia.
Okay, unaamini kwa ukipenda unachokifanya utafanikiwa au?
Hata Dogo Fanda alianza hivyo hivyo, lakini kwa leo ameshafanikiwa. Yeah.
Okay, labda niambie hili hapa ambalo lilikuwa hapa ndo genge lako, si eti?
Yeah.
Genge la mtu ngapi labda?
Sisi tuko karibuni watu watano.
Okay, ndio mnashirikianaga kwa hizo kazi zenu, si eti?
Yeah, Revolution Empire.
Okay, kwa hiyo mnaitwa Revolution Empire.
Yeah.
Empire au Empire.
Yeah. Kama ni Empire ni Empire, yeah, ni Empire. Yeah.
Jamani, tunapiga sana maswali. Hebu tukutegemee labda Valentine Day utatoka na nani na wewe pia? Maana mshikaji wako hapa kasema anatoka na Nyagomani. Unaona kabisa, yani hebu kwanza tuambie, alivyosema kuwa anatoka na Nyagomani ulijisikiaje wewe?
Inawezekana labda, unajua kuna mapenzi ya jinsia moja. Inawezekana labda wanapendana, siwezi nikashuhudia, lakini kwa upande wangu siwezi nikasema labda ni kweli au sio kweli. Yeye ndo anajua kweli wake.
Okay, kwako sasa wewe.
Sitotoka na mtu.
Ila utamposti mpenzi wako?
Hata kumposti sitamposti.
Utamposti?
Najua kazi.
Atamposti mwingine, mwingine.
Poa, akimposti ndo nitajua ukweli wa mapenzi, kweli iko kwenye ukweli wala aje.
Okay, kwa hapa muamini yani.
Ukisikia hilo mama, yani bado kuna vingine vitu ambavyo havijawa vizuri.
Okay, mashikaji tunazidi kufurahi, pia tutaendelea kufurahi zaidi na zaidi. Neno moja basi kwa mashabiki zako, pia kwa Kasaco TV.
Poa, acha niseme kitu kimoja, labda napenda sana jinsi wanavyofuatilia kazi zetu na Mungu awazidishie. Maana unajua tuendako sisi hatupajui, ila kwa nguvu zao zitatufanya sisi tusonge mbele. So tunawapenda na mzidi kutufuatilia kazi zetu.
Okay, mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe, like, comment and share kazi zetu za Kasaco TV, pia na mashikaji hapa. Kwa hiyo big up sana. Niko Worker Styles 73, nyuma ya kamera yupo Mwamba Sele, chap chap tumalize yani.
Kasaco TV, we make it happen.